Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo na tumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Vile tunajua sasa hivi Rais William Ruto yuko katika taifa lile la Ethiopia, Addis Ababa, kwa mkutano wa pili wa hali ya hewa. Lakini sasa vile yupo pale ameweza kugeukiwa ghafla. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Naomba tu uweze kunifuatilia nikueleze kwa akina. Kuna yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika uongozi katika taifa la Kenya. Wiki jana Rais William Ruto aliweza kutoa amri, na unajua kulingana na sheria, kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya, rais ndiye hutoa maamuzi yale ambayo yanafuatiliwa. Kuna kanda naomba kuiweka hewani wakati aliweza kutoa amri na kuagiza serikali na kusema ya kwamba iwe ni serikali ya kitaifa na serikali zote za ugatuzi, ukipenda counties, lazima zianze kutoa zabuni na malipo kupitia mfumo wa kidijitali EGPS, yani e-procurement hapa na pale. Naomba niweke hiyo kanda wakati aliweza kutoa amri, nikirudi nitakueleza vile ameweza kugeukiwa. Tusikize.
There is no going back, and we are going to implement e-procurement. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, naomba kiheshima ukaweze kutukabidhi like kwa kubonyeza hiyo alama ya kidole. Kisha baadaye, ikiwa wewe ni mgeni, wale ambao ni existing subscribers, nashukuru sana kwa kuzidi kunipiga jeki, kwa sababu mbali tumefika ni kwa sababu yako. Lakini kuna kitufa pale chini, ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribed, hauna nia ya kubonyeza kila kitufe cha kusubscribe kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi zaidi kuyajua yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Baada ya Rais William Ruto kutoa agizo hilo la matumizi yote kuelekezwa katika mtandao ama mfumo wa e-procurement, mambo ya kutoa zabuni, sasa akiwa katika taifa lile la Ethiopia, kwa sababu hayupo katika taifa la Kenya, ameweza kugeukiwa na mahakama humu nchini kwa kusitisha shughuli hiyo ghafla. Hii ni baada ya mlalamishi Paul Kirui kuelekea mahakamani na kupinga agizo hilo la Rais William Ruto. Na mahakama kuu hapa jijini Nairobi kupitia Jaji Bahati Mwamuye aliweza kusitisha hiyo shughuli hadi kesi hii iweze kukamilika vilivyo. Now, I want to put this into perspective so that we can understand what is going on against the current regime under the leadership of President William Ruto. Kwa nini mahakama iliweza kusitisha kutoa zabuni kupitia mfumo wa kidijitali? Point number 1, governors are opposing e-procurement. Magavana hawajakubaliana na hawataki mfumo huu kutumika kwa kile ambacho wanasema ya kwamba lazima waone hata serikali ya kitaifa ikitumia mfumo huu ndio waanze kufuatilia. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti, tumsikize vile anasema.
Tunaambiwa tuamke asubuhi tutumie system. Hii system hatujui kama inafanya kazi, na hii system tunaambiwa tutumie ianze kwanza kufanya national government. Show us in one ministry that that system is working. We are not happy as the Council of Governors, and we are going to come out very clearly now. We will talk. Hatutakubali kusukumiwa vitu. Tunaambiwa na wanajaribu kusema corruption. Sasa wametoa corruption kwa national government, now magovernors ndio wanasukumiwa corruption. These people take More than 85% of the national government, of the funds. As we only have 15%. Nataka mtuambie hii 85% inaenda wapi? Na 15% is only shared between 47 counties. We are not going to namba tena tumia maneno ya procurement plan.
Sauti hiyo ni ya gavana Wavinya Ndeti, kumaanisha magavana hawajakubali kutumia mambo ya e-procurement. Number 2, kwa nini shughuli hii ikasitishwa kwa muda? Lack of public participation, yani maoni hayakutolewa vilivyo ili mfumo huu kukubaliwa. Ndio maana jaji akaamua kusitisha shughuli hii hadi kesi ikamilike, ambayo inaenda kusikizwa tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2025. Point number 3, sheria ya Kenya inaruhusu mifumo yote miwili kutumika. Number 1, mfumo wa kidijitali. Number 2, mfumo wa kutumia karatasi, yani manual, ili kutoa zabuni. Sasa tutasikiza vile kesi hii itaamuliwa tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2025. Ikumbukwe kwamba hii si mara ya kwanza Rais William Ruto na serikali yake kupingwa katika mahakama. Tena jana jopo lililoteuliwa na Rais William Ruto kushughulikia mambo ya fidia kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao kupitia maandamano, jopo hili liliweza kuzuiwa kutekeleza wajibu wa kuhakikisha kwamba wametambua familia ni zipi ambazo zinaenda kufaidika kupitia fidia ya serikali. Mwezi jana wa 8 kuna jopo liliweza kuundwa na Rais William Ruto ili kukabiliana na ufisadi humu nchini, likapingwa katika mahakama na shughuli hizo ziliweza kusimamishwa kwa muda. Na mapema mwaka huu kuna kamati ambayo iliweza kuteuliwa, task force, ya kuangalia mambo ya maafisa wa polisi on improvement of terms and conditions for the National Police Service and the Kenya Prison Service. Rais aliweza kupingwa katika mahakama. Ikumbuke kwamba mwaka wa 2023 Novemba, Rais William Ruto aliunda task force ingine ama kamati ya kushughulikia mambo ya housing levy, agizo ambalo liliweza kupingwa katika mahakama. Na hata mwaka 2022 baada ya kuapishwa na kuingia afisini, Rais William Ruto aliweza kuunda jopo la kuangalia mambo ya education reforms ili kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu, lakini hayo yote yaliweza kupingwa na mahakama. Kwa hivyo hii si mara ya kwanza Rais William Ruto kushuhudia upingamizi katika serikali yake. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.